Wakulima wetu walizalisha maziwa mwaka uliopita tukafikisha bilioni 40. Mwaka huu makadirio yetu ni kwamba tutafikisha bilioni 47 pesa wakulima wetu watapata kwa maziwa yao, the highest in the Republic of Kenya. Ya tatu, mambo ya kahawa. Tulisema mwaka uliopita tutanyorosha mpango ya kahawa. Sasa kahawa yetu tumeweka mtaratara mzuri pale kwa Nairobi Coffee Exchange. Tumesema sio wale ambao wako na leseni peke yao watakuwa pale. Tumesema cooperatives, wakulima wenyewe wawe mahali kahawa yao inauzwa, ndio kama bei sio mzuri wanaweka chini, wanangoja mpaka bei iwe sawa sawa. Ya pili, tumesema vile vile ile mbolea wakulima walikuwa wanalipa bei ya juu, tuteremshe chini. Bei sasa ya mbolea ya wakulima ya kahawa vile vile itakuwa shilingi 2,500 vile wakulima wale wengine wanapata. Ya tatu, tumekubaliana vile vile ya kwamba sasa vile tumetangaza kama baraza la mawaziri, tunaondoa deni ya bilioni 6,900,000 ya wakulima wa kahawa wetu. Na mumesikia vile imesemekana hapa ya kwamba hiyo deni tunataka kuondoa, tumeondoa sasa mara tatu. Na safari hii tumesema bei tutaondoa, lakini wale ambao wataenda kuchukua deni tena, hakuna deni itachukuliwa kama wakulima wenyewe hawajaidhinisha. Going forward, any debts will not be borrowed by the management or by the board until it is approved at the general meeting. Ndio wakulima wajue tumekopa deni kiasi fulani na ni kwa sababu fulani. Vile vile ningependa kusema tuko sasa na pesa ya serikali. Tumeweka pesa ya serikali kwa mambo ya kahawa shilingi bilioni 6,700,000 ya 24, 25, 26%. Sisi tutawapatia pesa ya serikali kwa interest rate ya 3%. Mimi nataka niulize wakulima wa kahawa, nyinyi mnataka muende mkopeshewe pesa ya 26% ama mtachukua ya serikali ya 3%? Hata kama hujui hesabu, 26 na 3 gani iko chini? Si 3% ndio iko chini? So tumesema, wacha nirudie, wale wako kwa cooperative wanaenda kwa sacco 3%, wanaenda kwa ingine hapo. Mimi nataka nitangaze hapa, going forward, vile tumeondoa madeni haya, nyinyi kama mnataka kukopa pesa, tuko na pesa ya kutosha kama serikali. Tumeweka 6.7 billion pesa ya serikali, mnaweza kukopa pale, mrudishe, interest rate ni 3%. Chai, mwaka uliopita tulipata pesa kwa kilimo ya chai bilioni 180. Mwaka huu tumefikisha bilioni 210, kumaanisha kahawa imeleta mapato zaidi kwa wakulima wetu wa taifa la Kenya. So kilimo ya mahindi imepanda, kilimo ya kahawa imepanda, kilimo ya chai imepanda, ya avocado imepanda, ya makademia imepanda. Hiyo ndio mpango yetu, kwa sababu tulikubaliana na nyinyi ya kwamba mambo ya kilimo tutasimamia sawa sawa. Na ndio mimi nimefurahi kufika katika mkutano huu. Mbali na ile pesa imepatikana katika sehemu hii, mlituuliza ya kwamba bado tuko na matatizo ya chakula ya ng'ombe, ile inaitwa animal feed.
Na Meru Central Dairy walituambia serikali isaidiane.